Streamer maarufu kutokea nchini Nigeria wanamuita Peller, of course amelipa shilingi naira milioni 1 ili kuweza kuonana na IShowSpeed wakati amewasili kwenye nchi ya Nigeria. Lakini of course hiyo bahati aliyoipata ya kukutana na IShowSpeed, alijaribu kumuomba na kumwambia kwamba mimi ni streamer mkubwa Nigeria, naomba tufanye kitu mimi na wewe, lakini alionekana IShowSpeed kumpuuza na kuendelea na shughuli zake nyingine. Sasa hii imekuwa ni habari kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na of course huyu streamer maarufu kutokea nchini Nigeria akaenda kwenye ukurasa wake wa Instagram akashare na fans wake akasema kwamba amelipia shilingi naira milioni 1 ili kuweza kuonana na Speed, lakini Speed hakutaka kumsikiliza na akampuuza kuendelea na mambo yake. Lakini baadhi ya comments watu wengi wamejaribu kumwambia kwamba jinsi ulivyomuingia umemuingia vibaya, kwa sababu umeenda tayari kwa kujitambulisha kwamba wewe ni mtu mkubwa na vitu kama hizo, umeelewa? Lakini watu kama hawa ni watu ambao hawapendi watu ambao wanajikweza. Maybe kama ungeenda wewe kama wewe bwana, sikia mimi pia ni mtu fulani, naomba tufanye kitu fulani, usingeweka neno ukubwa, ingekuwa kinyamwezi zaidi. Sasa wa Nigeria pia wenyewe wanashirikiana kulia pamoja na streamer wao huyu ambaye anaitwa Peller. Nawekea video hapa namna gani kwamba Speed jinsi alivyompotezea, alafu uniambie mtazamo wako ni upi juu ya hii video ambayo nimekokea. Chao.
I ain't gonna lie, I'm about to post on Instagram.
Listen, brother.
Bro.
Listen. Please, I'm a streamer. I'm big, I know. But please, let's do something. I've suffered because of this. I Can I get a hug?
Hold on. You good? Hold on, I'm about to post on my Instagram.
Yo, get the door shut on the other side. Close the door on the other side.
I'm about to post.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.